Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, ni asubuhi njema ambapo ninafurahia kwamba nimeweza na kupatana nawe tena, nikiamini kwamba hii asubuhi itakuwa ni ya baraka. Haitakuwa ni asubuhi tu ya kawaida tu, mbali itakuwa ni ya baraka. Na pia ningetaka kukukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaendelea na kunyunyiziwa hizo baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno lake na mtumishi wake ambaye ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani. Kathimani iko Mua Sub Pastorate, Iveti Pastorate. Karibu sana tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi njema ambao Mungu ametujalia kuwepo karibu ili tukapate kusemezana neno la Mungu ambalo tunaenda kulisoma katika kitabu hicho cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Biblia neno la Mungu linasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli. Tuombe ni kwa ajili ya neno la Bwana. Baba wetu na Mungu wetu, asante ni kwa ajili ya kutupa uhai. Asante ni kwa ajili ya neema zako maishani mwetu. Tunakushukuru ni kwa ajili ya asubuhi njema ambao umetujalia kuwepo. Hivyo basi tunaomba kwako na ili ukazungumza nasi kupitia kwa neno lako ambalo Bwana umeiandaa kwetu siku ya leo. Roho wako Mtakatifu akatufunza yaliyo mapenzi yako, na hata neno lako likakuwa maishani mwetu. Zungumza nasi maana tuko tayari ili tukapate kupokea kutoka kwako. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Pendwa mtazamaji, neno la Mungu ambalo tumesoma kutoka kitabu hicho cha Isaya. Kama vile nilitangulia na kusema, mtumishi wa Mungu Nabii Isaya ni mmoja wapo wa wale ambao walitabiri kuzaliwa kwa Yesu. Na mahali tumesoma katika hicho kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 11, utabiri wa Emanueli ambaye ni Mungu pamoja nasi. Biblia imesema ya kwamba kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emanueli. Neno ambalo mtumishi wa Mungu alitaka kulizungumzia akitabiri kuzaliwa kwa Emanueli ni ishara ambayo atakayoonyesha ya kwamba bikira atazaa mwanamume na jina lake atamuita Emanueli. Alitabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na kama vile tumesoma neno la Mungu limesema ya kwamba ishara hizi mtaziona ya kwamba bikira atachukua mimba. Ishara ni nini? Ishara kama vile tumejua ya kwamba maishani mwetu kama vile tunangojea mvua, kuna ishara ambazo tunaziona, mawingu yakija na kuunganika pamoja na yanatoa manyunyu ya mvua. Hivyo basi kama vile tumesoma, ishara zitaonekana bikira akipata mimba na atazaa mtoto mwanaume. Mungu ambaye ametuweka hai, Mungu ambaye alitupa uhai ni Mungu wa ishara, na ishara hizi zitatukujia na ishara hizi zitakuwa pamoja nasi kama tutajua ya kwamba tunangojea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kunazo ishara za Mkristo wa kweli, Mkristo ambaye Yesu Kristo amezaliwa ndani yake. Tunajua ya kwamba huyu ni Mkristo wa kweli, na kunazo ishara ambazo zinathibitisha huyu ni Mkristo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yesu tuliambiwa katika kitabu cha Nabii Isaya ya kwamba ishara ya Yesu kuzaliwa ni bikira akipata mimba, atachukua mimba na kumzaa.
Mwanamume, na jina ataitwa Imanueli. Nazo ishara za Mkristo ni Mkristo ambaye ni mkamilifu katika ibada, katika maisha ya kiungu. Ishara za Mkristo ni zipi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayenitazama, mpendwa mtazamaji, ishara zako kama Mkristo katika kanisa ambalo unaliabudu, katika maisha ya kiungu, ishara zako ni zipi? Sababu gani? Yesu tunaambiwa ya kwamba bikira atachukua mimba, na ishara hiyo ni ishara ya mama atakayekuwa na mimba, bikira. Nazo ishara za wewe kuwa Mkristo ni zipi? Bwana Yesu asifiwe. Maana gani? Kukaa katika maisha ya utakatifu, hii ni ishara ambayo inatuelekeza ya kwamba unakaa katika maisha ya Kristo. Kama ni maisha ya kiungu, unakaa kama Yesu Kristo amezaliwa ndani yako. Akiisha kuzaliwa ndani yako, kunatokea ishara ya Mkristo mkamilifu. Kama Yesu amezaliwa ndani yako, kutatokea ishara za mwenye tunategemea katika maisha haya. Kuna watu humu duniani watu wanasema ni Mkristo, lakini ukiangalia Ukristo wake una kasoro. Kama ni maisha ya kiungu, yeye mwenyewe anaitanishwa, lakini maisha anayokaa yako tofauti sana. Ishara ambazo zinatokea ishara ambazo yeye mwenyewe hata hajielewi, yeye mwenyewe hata anajishuku yeye ni Mkristo. Yesu Kristo akiisha kuzaliwa ndani yako, ishara ambazo zinatokea ni Yesu akiwa ndani yake. Kama ni ibada, unahudhuria ibada kama Mkristo mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kunazo ishara ambazo wewe ni Mkristo mkamilifu, unajua ya kwamba ni amri kutoka kwa Mungu tumtolee zaka, sadaka zetu na fungu zetu. Wewe ni Mkristo, na ishara hizi tutakazoziona ukiwa wewe ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunategemea Mkristo ambaye ni mwaminifu, ambaye Yesu Kristo amezaliwa ndani yake, ishara zitokee. Mungu pamoja nasi ni ahadi zetu ambazo Mungu aliahidi kwetu. Mungu aliahidi pamoja nasi ya kwamba atakuwa pamoja nasi. Hiyo ni ishara kamili ya kwamba Mungu alijua ya kwamba sisi ni watoto wake na tutakuwa pamoja nasi. Mpendwa mtazamaji, wewe unayenitazama, wewe unayejua Mungu, wewe unayengoja kusherekea kuzaliwa kwa Yesu, Yesu Kristo akiisha kuzaliwa ndani yako, kunazo ishara ambazo tutakazoziona katika maishani mwako. Wewe ukiwa Mungu mtu wa kutumainiwa, wewe unaonekana katika kijiji chako mtu ambaye ni wa kutumainiwa, mtumaini Mungu na kaa katika maadili yake, ili Yesu Kristo azaliwe ndani yako na kuwe na mtu wa kutegemewa ambaye aliyezaliwa katika maishani mwetu azaliwe hata rohoni zetu. Bwana abariki neno lake. Amina. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, asante ni kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana tumepokea asubuhi ya leo. Ninajua ya kwamba umebariki mtumishi wako yule anayenitazama. Ninajua ya kwamba utakuza mtumishi wako yule anayenitazama. Na hakika Bwana utamuinua ili Bwana akakae mahali pako, mahali pako ambapo pamejawa na ishara, ishara ambazo Bwana ni za kutegemewa, ni za kufuatwa na wengi, ni za kukaa na wengi. Mungu wetu wa mbinguni, tubariki na hata kuza maisha yetu, na hata Bwana tukapokee maishani mwetu, Mungu wetu wa mbinguni, ishara za kutegemewa. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amen.
Utabiri wa Emanueli. Asubuhi ya leo tukaweza na kujua kwamba kumbe Mungu huleta ishara ndani ya maisha yetu. Kupitia kwa mtumishi wake Isaya akaweza na kutabiri kuzaliwa kwa mtoto ambaye mpaka akapeana jina lake ambaye ni Emanueli. Yaani akasema mtoto ataitwa Emanueli. Emanueli inamaanisha kwamba Mungu pamoja nasi. God with us. Mungu pamoja nasi. Je, wewe uliweza na kumkubali huyo Emanueli ili Mungu akaweze kuwa pamoja nawe ama bado? Tunaendelea tu na kukuulizia na kukusihi ili kama bado haujaweza na kumkubali huyu mtoto ambaye ni Emanueli, Mungu pamoja nasi, ukaweze na kumkubali. Maana aliweza na kuzaliwa ni kwa sababu yako, kwa sababu yangu, ili hata Mungu akawe pamoja nawe, Mungu akawe pamoja nami pia. Tumkubali huyu Yesu ambaye ni Emanueli, ili hata ishara zikaendelea na kuonekana tu hata ndani yetu, zikawe yani ni za baraka, tukaweza na kuendelea na kubarikiwa kupitia huyu mtoto Emanueli, na akaweza na kuendelea na kufanya kazi ndani yetu. Ninakutakia wakati mwema, kuwa na siku ya baraka. Mungu na akuongoze, Mungu nawe pamoja nawe, Mungu na ajibu tu maombi yako, na tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.